Ndiyo, kumekuwa na maneno ya kusemekana kwamba kuna kura zisizo halali ambazo zimeonekana kukamatwa, ambalo swala hilo mpaka sasa hivi lipo kwenye mikono ya vyombo vya kisheria. Lakini sisi kama mawakala tumejiridhisha na kura zote ambazo zinatakiwa kupigwa, na kura zote zinazopigwa ina maana zina mihuri. Kwa kura zote zinazoingia kwenye kisanduku ni kura ambazo ni halali, na mawakala wote tulililizia hilo na tulilihakikisha hilo. Kwa hiyo lipo sawa na halina shida yoyote.
Ilikuwa na alfajiri ya asubuhi, tumesikia wengine tumeona kwamba kuna mtu kakamatwa, lakini zile kura feki hazikuingia katika kituo chetu cha kupigia kura. Lakini kwa sababu serikali iliingilia kati, yule mtu amemkamata kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kazitoa wapi, nani kampa, serikali ndio itajua.
Kuna baadhi ya watu walikamatwa wanakisiwa kwamba wanaenda kinyume na taratibu za uchaguzi na wakakamatwa na wanasema sijui kura bandia, lakini sisi tumefungua jalada ya uchunguzi ili kuendelea kuchunguza, na uchunguzi wetu utakapokamilika hatua za kisheria zitachukuliwa. Niwaombe tu wananchi